Fitina ndogo za Kenya tuepukane nazo. Ukweli wa mambo, kuna Ramadhan tatu kabla ya uchaguzi wa 2027. Na kwa Wakristo, ukweli wa mambo, kuna Christmas tatu kabla ya uchaguzi ya 2027. Na Easter pia. Sasa wewe, nini inakuchoma unapanga maneno ambayo ina waste time, na iko Christmas tatu hapo katikati, na iko Ramadhan tatu hapo katikati? The election is not tomorrow. It is 2027.
The Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi was today in Bomet County, firing salvos to the NCPB officials allegedly involved in selling of fake fertilizers.
Mambo ya fertilizer imetuletea tisho kubwa sana. Na tungeomba, kwa sababu najua hii ni serikali yetu, ya kwamba wale wahalifu wote, hata kanisa, nilikuwa naona the core values of the church, one of them is the accountability. Your Excellency, watu wetu wa ofisi waajibike, na wasipoajibika wang'olewe, wakulima wapate haki yao.
Please be firm, do not be moved. Ensure that you guard these programs jealously so that we succeed together as an administration, because it means a lot. Ile tu pia ningeomba wananchi, because there is something else I've also noticed. Unajua wananchi wetu wamezoea ile mbolea ya zamani, CAN. So wakiona anything ambaye si ile round na white wanasema ni fake. So pia nyinyi msigeuke mkuwe KEBS. Ati anything that you see that does not look like ile mbolea ya zamani nasema hii ni fake. Hapana. Make sure that if it is certified na inapeanwa pale. That's why we must guard government entities. NCPB stores zetu, those must be guarded like a holy sanctity. Ndio tupeane mbolea hapo na tupeane seedlings mzuri, so that mwananchi akiingia kwa store ya NCPB, hata ikiwe mbolea inakaaje, akuwe ana hakika kwamba whatever they are taking is good for use.
We are telling the National Cereals and Produce Board, do not delay, because you know, if you follow the supply chain properly, you know, munajua which consignment was brought in by who out of this fertilizer. Musizungushe watu kwa muda mrefu, because you know. And as Arion said, let us make sure that the law follows these people so that they are charged in a court of law and prosecuted so that they don't bring messes in the food security area. Kwa sababu tunaharibu. Na juzi tukiwa kwa mkutano wa PSs, we said that there are certain areas where you have very essential commodities. One is the area of food production, fertilizer, seed. These are essential. You go to health, mambo ya medicine na nini, essential products. You go to the petroleum area, fuel, essential commodities. If you come to areas like education, you don't tamper with education. That is a core area of the people. Sasa tulikuwa tunasema hii mambo ya kuangalia the commodity and the supply chains in government, why do we tamper with essential products? Wewe unaona mtu kabisa unamujua, mtu anatembea na briefcase, anakuja hata kwa corridor yangu, anakuja kwa corridor ya Rono, anakuja kwa corridor ya Cheruiyot. Yeye anakuambia yeye anaweza leta fertilizer 100,000 bags, na ni mtu anatembea na briefcase ambayo imechakaa. Alafu wewe unakubali kufanya biashara Na huyu. Na unajua kikamilifu kwamba huyu hawezi supply hiyo commodity. Hana capacity. Hawezi fungua LC kwa bank. Hata hajui hii inatoka wapi. Alafu wewe unakubali, unampatia nafasi ati yeye ndio atasupply fertilizer. Unakubali ati yeye ndio atakuja kusupply edible oil. Na wewe mwenyewe unajua huyu jamaa hawezi fungua LC kwa benki. Hata hajulikani huko. So some of these things, as public officers, wale tuko pale, we must safeguard the president's interest. And the president's interest is the public of the Republic of Kenya. Yule raia mdogo. Na hatusemi watu wasifanye biashara. Watu wafanye biashara. But please do it with integrity. And do it properly. Alafu lenga ile biashara ambayo wewe unaweza fanya. Hapana enda kwa ile ambayo inakushinda. So that we can now ensure that the supply chains of essential commodities like fertilizer are not disrupted by unscrupulous traders trying to enter into a territory which they do not understand.
There are cartels in agriculture who the devil is using to mess up with us, and we were almost beating the idea of people carrying sufurias for lack of food. And they want to mess us by bringing in very dirty mbolea to ensure that we don't harvest food vizuri, to make sure that our economy is taken aback. So those kind of people, we ask you, PCS, President, Deputy President, sit down. The cartels must go to jail.
Jana nimetembea hapa. For the last 10 years, hii Bomet yetu, punda wale tumekuwa tukiwaona ni punda wa kubeba sand. Hapa kuna sand harvesting place hapa juu. For the last 10 years, we have not harvested. This was the year we were harvesting because of that fertilizer. Na jana nimetembea nikaona mapunda karibu 10, nikasimama nikauliza, "Hii ni sand ama ni mahindi?" Nikaambiwa ni mahindi. That tells you there was something good with the fertilizer. And the decision that you have done is to make sure that we make it happen for the benefit of the farmer. Na pia sisi kama viongozi, mahala popote pale tuko, if we know those cartels, let us deal with them, because if we don't do it again, we can't leave everything to His Excellency and the leadership above. Let's also manage from our level.
Na mimi nataka kusema that was a great setback, especially to us as a farming community. Unajua sisi tunategemea kilimo. Na last year, because of that intervention of the Kenya Kwanza administration, we had a bumper harvest. We had more than 200,000 bags extra, no, 200,000 hectares under plantation kwa sababu ya vile mlishukisha bei ya mbolea. Na unajua wale ambao walikuwa kwa hiyo biashara hawakufurahia, na ndio maana wamefanya hii maneno ambaye imetokea juzi. So mimi nataka niombe, tafadhali, wale, whoever is found culpable kwamba aliingiza mkono yake kwa hii maneno ya fertilizer akaharibu ili wananchi wajapata mbolea mzuri, tafadhali huyo mtu apelekwe jela direct. Hakuna kitu ingine ambaye inafaa kubakia kwa mtu kama huyo. You know, there are certain signature programs of this administration, and in fact, as members of parliament, we must also guard some of these programs very jealously. Isiwekwe ile fine ya kawaida. Mtu yeyote mwenye anacheza na hii program ya fertilizer, maneno ya affordable housing, maneno ya universal healthcare, that is an enemy of the people of Kenya. We should not allow those cartels to overrun us. In fact, DPP should have by now, on his own motion, directed EACC to round up anybody or any entity, any business that is found kwamba walikuwa wanatengeneza hiyo mbolea fake na kujaribu kuuzia wakulima wetu. Hawa watu, those are economic saboteurs.
Mudavadi feeling sorry for farmers who were duped to buy the counterfeit farm inputs.
The president has got some very serious obligations. He is been elected by all African heads of state to be the champion of reforming the African Union.
Yaani zile reforms anatengeneza hapa, tusifikiri ni hapa peke yake. Ana juhudi ya kureform Afrika nzima. Hiyo ni heshima ama si heshima? Haya. Yeye anashikilia mambo ya African climate kwa niaba ya African Union. Juzi, World Bank nzima wamesema wamelenga macho kwa president wa Kenya ili awe na kongamano tena kubwa mwisho wa April ya kuhakikisha kwamba anazungumzia architecture ya dunia nzima ya kifedha, ili nchi ambazo ziko na umaskini zipate nafasi ya kufaidika na kusaidika kutoka kwa pesa za ulimwengu. IDA 21 replenishment. So, ladies and gentlemen, these are very serious assignments that the president has over and above taking care of the people of Kenya. Kwa hivyo, we should now focus on helping him to make it easier for him to concentrate on all these assignments. Kwa hivyo, fitina ndogo za Kenya tuepukane nazo. So remember, there are three Ramadhans, there are three Easters, there are three Christmases before the election.
Niliulizwa on Thursday when we were just taking recess by the media brothers and sisters that ni kama hii Kenya Kwanza are derailing the process of the NADCO report. And you know that was your report. After the report of the National Dialogue Committee, which was chaired and Mheshimiwa Aaron was among them, both the National Assembly and the Senate approved and gave resolution. And tulipewa. I want to confirm that, including the Office of the Prime Cabinet Secretary, we desire to entrench it in the Constitution. And also the two-third gender, the message that Governor Isaac amesema hapa. Na ni ukweli, or at least church, the two-third, hawa walikuwa watu, the boys were 3, the girls were 10. So hata ukiweka 30%, no, the girls were 11. Because hata mimi nilihesabu. 3 out of 11 is 2.7. We have not achieved the two-third gender rule. And that is what we are seeking to entrench by implementing the NADCO report. I co-chair the implementation committee. I chair the Justice and Legal Affairs of the Senate, and my brother Murugara chairs the National Assembly. We have met twice, and this is for the benefit of our brothers also who are thinking that Kenya Kwanza is not keen on implementing the NADCO report. We have had two meetings. We have had the first meeting where we laid down the framework on implementation. We had our second meeting where we put together all the strategies and all the eight bills that are to be enacted, four from the National Assembly, four from the Senate, and the constitutional amendment draft bill. And I want to commit that with the blessings of the leadership of Kenya Kwanza, the NADCO report will be implemented, and we'll come back to the choir and tell them, "You must implement." And I want to appreciate Aaron because you led that team together with your brother, the leader of majority from the National Assembly. You led the team. You gave us a good report. We are aimed at ensuring that we do the right thing so that we serve the people of Kenya as Kenya Kwanza to achieve the promises we made to us all.
Mimi nilisimamia mambo ya kifedha, Ministry of Finance, kwa muda mrefu. Na nilikuwa naambia watu, tukiingia kwa hii serikali iko maneno. And I said it very clearly, it will take us at least 2 to 3 years of fairly difficult challenges ndio sasa tuanze kuona maneno yakibadilika. Sasa nikizungumza hapa, si tulikuwa na mwaka mkali jana na ule mwingine kidogo, na sasa mnaanza kuona mambo inaanza kufanya namna gani? Is it within the time frame that I was predicting, or is it outside that time frame? It is within. Kwa sababu kupindua uchumi sio kazi rahisi, sio kahawa ya Nescafe ambayo unachukua kijiko kimoja na maji moto, unaweka, unakoroga mara moja, imekuwa tayari, inaanza ku... Haiwezekani.
Hata mursik inahitaji mpango.
When I look at the programs that His Excellency the President has in agriculture, in health, in MSME, those programs are going to change this nation, and they are going to change this county from where it is to another level. Do you agree with me?
Na hata sisi kwa siasa, niliona ujuzi pahali pengine wanasema, "Oh, kuna mgogoro katika Kenya Kwanza kwa mambo ya vyama." I want to assure you that for as long as God gives me life, our job will be to strengthen the Kenya Kwanza administration of President William Ruto and not to try and undermine it from within. So we shall do. Na Agoi yuko hapa, Adagala yuko hapa, my friend of ANC, mzee wetu hapa yuko hapa, Mulo. I want to make it clear, and to other ANC supporters, although I may not be the official party leader today, but as a strong member of the ANC party, I must tell you frankly, our conversation must be serious about how to strengthen the Kenya Kwanza administration and how to work very, very closely with the UDA, which is the principal party in the coalition, and to even engage in even deeper debates. Don't ask me which deeper debates. Hiyo nitawaambia baadaye. Earthquake ingine itakuja huko mbele.
Leaders in the meeting warning those involved that the government will trail their roots.
For the leadership of Bomet, first governor, I want to thank the Lord first and give him a praise because I don't know the other side. Is that, who is that?
You've been a great person. And I want to remind you that Bomet loves you. I used to tell my governor and the PS Aurelia that when I was serving here as the mayor, you gave us three things. One is the Bomet market, which you gave us 50 million, and our women are happy today. Secondly, Your Excellency, is the tarmacking of this town, where you gave us together with the PS then, PS Kirui, you gave us 10 kilometers of tarmac in this town. We want to remind you that you have something, you have a legacy in this county. And thirdly, is standing with the president. We'll never get tired to tell you thank you. And also to tell you you're welcome. Feel at home, this is your home. You are home. I want also to assure you that there's a leadership of Bomet. Anything that you're going to decide, every step that you're going to take, we are going to work with you.
As leadership, we need also to take responsibility, because if we don't take responsibility, who else will? If we don't ask ourselves the hard questions as leaders, who will do that? Because all that we need to do is to take responsibility, talk to our supporters and tell them that this is the direction that we are supposed to go. Tukimalizana na hiyo kama viongozi, tukichukua jukumu, haya mengine tunasema, tutakuwa tukisema kwa njia ya ukweli.
Juzi nilikuwa naambia marafiki zangu, sasa nyinyi mnakimbia. I was speaking at an iftar kwa wale Waislamu. Nikamwambia ukweli wa mambo, kuna Ramadhan tatu kabla ya uchaguzi wa 2027. Na kwa Wakristo, ukweli wa mambo, kuna Christmas tatu kabla ya uchaguzi ya 2027. Na Easter pia. Sasa wewe, nini inakuchoma unapanga maneno ambayo ina waste time, na iko Christmas tatu hapo katikati, na iko Ramadhan tatu hapo katikati? The election is not tomorrow.
It is 2027. Na iko sherehe nyingi hapa. We tafuta vile utachinjia watu mbuzi Christmas, chinjie wengine mbuzi Ramadhani ile ingine, namna hiyo. But do your work. Tujenge taifa, tusaidie rais wetu. Kwa sababu tunataka 2027 iwe kile mimi naita walkover. Hatutaki asumbukane na mambo mengi. We want to prepare ourselves so that he can have a proper opportunity. And why am I saying that? Not just to preserve the president. The president has got some very serious obligations.
Wakati tulikuwa tunatafuta kura, Mudavadi alikuwa katika kinyang'anyiro na Western yote ilikuwa tayari kupea yeye kura, lakini alirudi akasema sisi tufate Dr. William Samoei Ruto. Alikuja na earthquake. Ilikuwa vigumu, lakini tulifuata mambo yake na tukafuata William Samoei, na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu akafanya nini? Wakapita, si ndio? Sasa sisi tunajua William akimaliza miaka yake 10, tunaomba hata nyinyi mtuone, mtuangalie macho. Mnakubaliana na mimi? Mtatuangalia macho? Si macho hii, mtuweke hata sisi tukue president. Naona maana gani? Na tuko na mambo hapo kidogo kidogo. Kuna wengine hapo katika chama cha Kenya Kwanza wanaona sisi ANC ni kidogo, wanaanza kusema sisi ni watoto wa kambo. Kwa hiyo sisi tumeangalia, tunaongea na Mheshimiwa Mudavadi, tunamwambia kama kweli wanaona sisi ni watoto wa kambo, waache tutafute namna ya tutavaa shati moja, tukifika huko mbele watoto wakuwe kitu moja.
There's something called parliament, where you have the Senate and you have the National Assembly. I also want to tell you without blinking that you have a very good thinker, a good brain in this young man called Aaron Cheruiyot. He is solid. His ideas are good, futuristic, and he speaks very precisely. Hapa amezungumza kidogo kidogo, but I know when it's time, you want to listen to him because he speaks very thoughtfully in a measured way. And that goes for your other leaders. So why am I taking some time to dedicate some words of appreciation to your leaders? It's because you have been a strong pillar to the President of the Republic of Kenya. Those of us who live in Kenya but may be living in other counties, we have always looked at this region with a lot of admiration and respect. That when it is time to have unity of purpose, you do not play around with the Rift Valley. When it is time to say that this is it and we are united and we argue, we get shocked that sometimes you come from the farthest of the divide, but eventually you narrow down into one unified position. Mimi nawaomba, do not let us down. Do not let us down. That is the only message I will give kwa yale mmezungumza hapa. Tafadhali, that leadership that you normally show, don't let small things, frivolous things, come and spoil that unity of purpose that you normally have when it has to be counted.
Wale walikuwa wanafikiri wameshikilia, earthquake ilikuja ikatetemesha, na ndio William Samoei akakuwa rais wa hii nchi. So mnapenda hii ma DVD ama hampendi? Mnapenda hii jamaa huyu Quaker Man? Kama mnampenda, mimi kama mama ya kutoka Vihiga County, kama deputy party wa ANC, nawasihi Mpende yeye na mpende sisi ANC kama ndugu yenu mkubwa. Si namna hivyo? Hapa niko na washiriki wangu sana wa ANC wako, wakina Kiprotich hapo, organizing secretary, wengi. Hata nikisema wasimame hapa mtashangaa. I have members here and I want to encourage us, we work ANC, UDA, we work as one so that for the Kenya Kwanza government to succeed. Si namna hivyo?
Uongo moja, speaker alisema ati hatukupanga vita hapa, fujo. Kwani nani alipanga? Waswahili wanasema ukiona ya ujue imeundwa. I think it is incumbent on us, viongozi. We must acknowledge that there was something wrong. And we are guilty of, if we do not plan, we abetted it. Kwa nini tulikubali hiyo kitu ikue? Hii ni aibu kubwa. Your Excellency, I'm saying we've got to repent and say we should never allow these things to happen. If each one of us talks to their supporters and tell them, no, this is wrong, it won't happen. We are all guilty as leaders. If it happened, we are all guilty as charged. All we need to do is to repent. And the Bible says, repent ye therefore and turn again, that your sins may be forgiven. Si ni kweli? Kwa hivyo viongozi nawaambia, you must acknowledge that there was something wrong. And indeed it is wrong. And we should never allow it again. And I want us to acknowledge and accept that it did happen. Since it did happen, it should never happen again. Ama namna gani? Tunasema nini kanisa? Si ilifanyika? Tuombe Mwenyezi Mungu tusamee.
Na kesho, I think we have a session with our elders na pia viongozi wa kanisa. Tuongee na tuambiane ukweli. Nimepata an invitation and I want to believe all of us kama viongozi tumealikwa siku ya kesho kuanzia saa 3:30 tuongee. Lakini hatutarudia ile ilikuwa imeenda. We'll be planning how we will welcome our president in the next visit.